Somo la asubuhi ya leo limetokea kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 86. Sijui unapitia ugonjwa wa namna gani katika masaa haya. Yesu ni tabibu mkuu. Sijui leo unapitia changamoto na maumivu ya namna gani. Yesu yuko tayari kuponya. Katika mazingira uliopo popote pale. Hebu sasa na tuombe ili tumkabidhi Yesu changamoto zetu, na yeye aweze kuzichukua, akutendee na wewe akuguse, akuponye. Na tuombe. Baba Mungu, mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, ninakutukuza kwa sababu umekubali tuweze kuisikia sauti yako kupitia kesha la asubuhi. Baba, tumesikia vizuri kabisa ya kwamba bado uko tayari kuponya kupitia mikono ya watumishi wako. Ninamleta msikilizaji huyu ambaye amesikia somo hili na yuko tayari sasa kupokea baraka hii ya uponyaji. Ana maumivu katika mwili wake, naomba ukampatie uponyaji, ukamguse kwa nguvu yako ya uponyaji, ukamtendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Maumivu yaliyo katika mwili wake kwa aina zake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, maumivu hayo yakatoweke sasa hivi. Nguvu za giza ambazo zimeshika maisha yake, nguvu za pepo wachafu, nguvu zote za malaika waovu kwa aina zake, majini, mizimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru sasa ukamtoke mtoto wa Mungu anayesikia sauti hii, awe huru kuanzia sasa. Achia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Achia tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo. Achia biashara yake, achia ndoa yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza Mungu wetu mkuu kwa kuwa tayari umetenda na unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.